ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Qira'atul Fatihati ni kuisoma suratul Fatiha, iya alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wala dhalin, wa Yasin, na kusoma suratu Yasin, wa ghairihima, na sura nyinginezo kinyume na mbili hizo, baada dafni, baada ya watu wakuwa washazika. Ama sivyo shekhe? Shehena pale, mimi namuita shehena shekhe, watu washazika. Aya, inshallah tushamstiri ndugu yetu, basi inshallah tumuombee dua. Al-Fatiha. Watu alafu wanaanza pale bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil, ama sivyo? Baada ya hapo inshallah Yasin, Yasin wal Qur'an. Shekhe baba, umeyatoa wapi wewe? Soma msahafu mzima haumsaidii kama ni muovu muda. Haya ni mambo ya uzushi, twajipa shida tu, na shida hiyo tunayojipa hatimaye tunakusanya dhambi. Kwa nini? Kwa kumsingizia Mtume. Mtume hakufanya hivyo. Ni hadithi gani inayothibitisha ya kwamba Mtume baada ya kumzika sahaba wake aliwaambia masahaba, ya jamaa, iqra'u surat al-Fatiha, hebu someni suratul nani? Kuna hadithi inasema hivyo? Someni Yasini? Hakuna. Bali Mtume alikuwa akisema istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal, mtakieni msamaha ndugu yenu, kwani sasa anaulizwa maswali. Haya ndiyo Mtume alikuwa akiyasema kuwaambia maswahaba zake. Qala al-allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah, mwanachuoni huyu Ibn Uthaymeen anasema, Mwenyezi Mungu amrahamu, qira'atu al-Fatihati ala al-mauta, kusoma suratul Fatiha kwa wale waliokufa, la asla lahu min sunnati, wala halina hasli katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi bid'a, jambo hili ni uzushi ya jamaa, hakuna kabisa, hakuna. Wa kullu alahadithi allati waradat fi hadha ash-sha'ni, na hadithi zote zilizopokewa kupitia jambo hili la kusoma Yasini na suratul Fatiha, imma maudhu'a, imma ni hadithi maudhu'a au dhaifa, au ni hadithi dhaif jiddan, tena sana. Nitasoma hadithi moja baada ya nyingine. Kama ulikuwa ukitegemea hadithi hizo, zitie mfukoni ama kazi zike hazina kazi. Wakad dhakara Sheikh Al-Albani rahimahullah, na hakika ametaja Sheikh Albani Mwenyezi Mungu amraham, fi silsilati al-ahadithi dhaifa wal mawdu'a, katika mtiririko wa hadithi ambazo ni dhaif na hadithi ambazo ni maudhu'. Wa ilaika ba'dha, nakupa baadhi ya hadithi hizo ili na wewe utakapomsikia mtu anategemea hizo hadithi umwambie hadithi hiyo ni ya kwako, si ya Mtume. Ya kwanza inasema, ma min mayitin, hakuna maiti yoyote, yamutu, atakufa, fayuqra'u indahu, kisha akasomewa kwake yeye suratul Fatiha, akasomewa hii alhamdulillahi rabbil alamin, illa hawana Allahu azza wa jalla alayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi wa adhabu juu yake. Hiyo ni hadithi ya babu yako, si ya Mtume. Usitegemee kabisa hiyo hadithi ya kwamba niliwahi kumsikia shekhe akisema ya kwamba maiti yoyote ambaye atakufa na asomewe suratul Fatiha, basi Allah anamfanyia wepesi wa ile adhabu. Hiyo hadithi siyo sahihi, ni dhaifu. Hadithi ya pili wanayoitegemea, man qaraa Yasin, mwenye kusoma suratu Yasin, ibtighaa wajhi llah, akitafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo, ma taqaddama min dhambihi, yaliyotangulia kutokamana na madhambi yake. Kisha wakamaliza wakisema faqrauha, isomeni Yasini hiyo, inda mautakum, kwa wale maiti wenu. Dhaif, hadithi hii ni dhaifu. Na kweli shekhe, tumeyashuhudia sana, hata mimi nikiwa mdogo wakati huo sifahamu hadha dhaifun wa hadha sahih, alikuwa sielewi.
Basi wakati mwingine tumesoma madrasa za ngoma hizi tukiwa wadogo bado, tuelewana vizuri, tumepitia madrasa za ngoma, ndio maana mengi twayajua sana. Anapokuwa mtu amekufa pale na alikuwa ni mzee anaswali msikitini, basi jamaa zake wanakuja pale, shekhe fulani ametuacha, mashaallah. Basi inshallah tutakutembelea mara moja. Wanafunzi wanaitwa pale grupu, wakishaitwa pale, haya basi inshallah ustadhi sasa anatoa mwongozo, haya tunakwenda bwana Yasini. Wanafunzi wanatiririka na Yasini, ama myafanyi kule ushago kwa lengo anategemea ya kwamba eti mwenye kufanya kitendo hicho anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Jamani, tuelewane Kiswahili. Yasini ni Qur'an, sio kwamba kusoma suratu Yasini hivi hivi haifai. Soma Yasini, thawabu unapata. Lakini ikiwa unasoma Yasini kwa lengo la kumsomea yule maiti, sasa unasoma Yasini kwa kutegemea nikimaliza Yasini dhambi zangu zilizotangulia zimefutwa, hiyo hadithi itie mfukoni, haina maana kwako. Kwa hiyo usiitegemee kabisa hadithi hiyo, hadithun dhaif. Tunaenda katika hadithi nambari 3. Manzara kabra walidayhi, mwenye kutembelea kaburi la wazazi wake wawili. Sikizeni vizuri eh? Au ahadihima, au akatembelea kaburi la mmoja la wazazi wake wawili, yauma aljumuati, siku ya Ijumaa kama ya leo. Faqaraa indahu Yasin, akasoma kwenye lile kaburi kwa yule aliyemtembelea Yasin, ghufira lahu, kwamba atasamehewa dhambi zake. Maudhu, hadithi ni maudhui pia itie mfukoni, haifai. Kutembelea makaburi hatujakatazwa. Mtume amesema zuru lqubura, tembeleeni makaburi, fa innaha tudhakirukum lakhira, hakika kuyatembelea makaburi yanawakumbusheni akhira. Hatujakatazwa, lakini ukatoka mguu mosi mguu pili ukaenda Kariakoo kule, ama ukaenda huko kwengine unakokujua wewe, baada ya pale kulitembelea lile kaburi, kisha alafu mzee ukaporomosha Yasin, Yasin wal Quran. Wewe baba umetoa wapi? Pale unachotakiwa kukifanya, inua mikono yako, Allahumma ighfir lahu warhamahu. Basi ukishamaliza mchezo wako, shika njia, nenda shekhe. Lakini haya masala ya kwenda kukusanyika watu wakaja na mashehe wakasoma Yasin, wakasoma Suratul Fatiha, hayo mambo ni ya kwako, Mtume hayajui kabisa. Kwa hiyo hadithi wanayoitegemea maudhu, pia ni maudhu. Tukienda hadithi nambari 4 inasema iqrauha inda mautakum, isomeni hiyo Yasini kwa jamaa zenu hao wanapokufa. Dhaif, hadithi hii ni dhaif. Waweza kumkuta shekhe ama mtu wa familia hakuhifadhi sura yoyote kwenye msaafu, lakini Yasini iko hapa. Kwa sababu gani? Kwa mambo ya hadithi ambazo ni maudhua na dhaifa kama hizi, kwamba ile Yasini ataitegemea wakati anamsomea nani? Jamaa yake anapokuwa amekufa. Jamani, hakuna masala hayo. Wakati mtu anakata roho, tulifundishana hapa kile ambacho watakiwa ukiseme la ilaha illa Allah. La, tena yuko kwenye sakarati almauti Wakati ule unamuona jicho limebadilika, kila ukimwangalia huyu mtu hatunaye tena, huyu mtu anatuacha huyu. Usianze kupiga kelele, wewe sema la ilaha illa Allah kwa sauti. Kwa nini? Huenda wakati waitamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yule akaitamka la ilaha illa Allah, hikima yake ni nini? Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye itakuwa tamko lake la mwisho wakati anatolewa roho anasema la ilaha illa Allah, anatamka kalimatu tauhid, huyu moja kwa moja ana geti pasi ya kwenda peponi. Hivi ndivyo inavyotakiwa, lakini sio mtu ashakufa eti unamsomea Yasin ama Suratul Fatiha. Jambo hili halifai. Na ama maneno yaliyopokewa kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, annahu awsa, kwamba yeye alitoa wasia ama aliusia, an yuqraa, asomewe, ala qabri, wakati yuko kwenye kaburi lake, wakta dafni, wakati wa kuzikwa, Bifawatihi suratin Al-Baqara, kwamba mwanzo mwanzo wa ile Suratul Baqara kwenye Alif Lam Mim, wa khawatimiha, na kwamba asomewe aya za mwisho mwisho kwenye sura hii Al-Baqara. Tuelewana vizuri? Amana Rasul, watu pia wanaitumia sana. La yasihu sanaduhu ilayhi, hadithi hii au maneno haya ama athari hii haiswihi wala haikuthibiti kwa Abdullah bin Umar ya kwamba aliyasema maneno haya, kama qala Sheikhu Al-Albani, ni kama alivyosema Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo baadhi ya mambo watu wanawazushia masahaba, wanamzushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo mtu anapokuja shekhe akakwambia jambo ambalo unahisi ni kubwa, mara nyingi huwezi kulikubali moja kwa moja. Shekhe bwana, nimetumwa kwako bwana. Naam. Umetumwa na nani bwana? Ah, kuna bwana mmoja sijui kama wamjua shekhe, lakini huyo bwana atakayekutajia ni mtu mwenye uwezo wake, ni PDG, sio? Akwambie bwana, amenituma nikuletee milioni 1. Jambo la kwanza, huyu mtu anayekwambia maneno haya humjui, sawa eh? Hivi utakubali haraka haraka? Huo ukubali. Unaanza kumuuliza shekhe, wewe umekosea ama ni mimi hasa umetumwa kwangu? Kwani shekhe wewe si Isa Muhammad Isa? Ah, ndiyo mimi, lakini huyo mtu unayenitajia mimi mbona simjui? Basi wewe humjui, lakini yeye anakujua vizuri zaidi. Wewe si unasimama kwenye mimbari ukitoa hutuba pale, ukiswalisha watu, si ndio wewe? Eh, ndio mimi. Sasa amenituma nikuletee milioni 1. Ah, shekhe bwana, samahani bwana, mimi nafikiri umekosea, labda wewe ni Shekhe Isa mwingine, sio mimi. Kwa nini? Unajua huenda ikawa ni mtego, ni bomu ili huyu jamaa ataka kunimaliza mimi. Sijui kama tuelewana vizuri eh? Hawezi kukukabidhi pale pale shekhe. Atakwambia bwana, sasa ili mzigo huo umefika, na kuomba ndugu yangu twende tuandamane mpaka kwa yule bwana, tuende tukakukabidhi gari lile pale. Na huu mtihani ulioingia kweli tutapelekana. Gari lile tinted baba, black tupu vioo. Alafu ukiangalia gari ya nguvu. Tuelewana vizuri eh? Ambia baba hizo kazitoe sadaka sehemu nyingine bwana, niache. Kwa sababu gani? Waweza kuhisi kwamba nitapotezwa, nitapotea mimi. Sasa leo wewe uambiwe maneno ya Mtume hutaki kuyathibitisha. Wewe moja kwa moja baada ya kuelezwa tu wewe wayachukua wayafanyia kazi. Ni akili. Katika haya kibinadamu ya ulimwenguni unashakashaka, wauliza uliza hili ambalo kwamba kumsingizia Mtume uogopi wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanamsingizia Mtume, wanawasingizia masahaba. Haya masala hakuna wapenzi katika
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.